Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'll create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Guys, I have a case from Oman. Na ni vizuri sometimes tujaribu kuongea ukweli na pia isaidie wengine. Huyu mama mnaona hapa hivi anaitwa Agnes Cherono. Alienda Oman 21st of September, meaning hajamaliza hata mwezi. So vile alifika pale alikuwa anakuwa overworked, alikuwa anafanyishwa kazi nyumba kadhaa, then alikuwa anaambiwa aoshe magari, something which she did. Unaambianga watu mambo ya kuosha magari sio ya kazi ya maid. So when she complained to the office, hapo ndio ilileta shida. Chakula kukula ilikuwa ni shida kubwa sana. Like alikuwa anapitia ma mistreatments kama new maid. So ilifika date 8, she went offline. Hakuongea na familia yake, hakuna mtu, there was no communication at all. So familia yake wakataka kujua where is she na mbona hawezi ongea, because alikuwa anapitia changamoto hapo nyuma. To our surprise, even to the family surprise, to the surprise of the luck mom, Mwarabu anasema huyu mama hataki kuongea na mtu yote wa familia yake. Ameamua aongee na Waarabu peke yake na ako busy na simu yake. Na nataka kuambia watu hivyo ndio watu huwa wanapotea. Unasikia tu mtu ameenda missing, wakiona watu wao hawana haja, unasikia tu huyo mtu alishakufa akazikwa nini nini, vitu kama hizo. So nataka tu watu wanisaidie kusikia what is happening first. Huyu Mwarabu vile anaongea, mniambie kama mimi ndio sisikii vizuri.
Hi, Tina, how are you? Tina, you are talking about this girl for very long time. I called the employer. I talked to her. I talked to the worker. Her mobile is with her and she's busy with mobile all the time. And I called you direct call, international call. You talk yourself with the worker, okay? And you confirm that she's fine and she has her mobile. And she told you that the family, they only want to talk to her through video call and she don't want to talk to them through video call. The madam, she said that she even buy bundles for her and she don't have to buy bundles for her. She has her mobile with her. She has bundles and she's busy with her mobile. You talk with her already. So my dear, we have nothing to do more than that. She don't want to talk to her family. That is her option. We cannot force someone to talk to someone else. That family, maybe they need something she don't want to give them. It is up to them. We have nothing. You just tell that family they can report to the Ministry of Foreign Affairs, and the ministry, they will contact the embassy in Oman, and the embassy, they will confirm with the employer if that girl, she's fine or she's not. Okay? She's very fine. She's busy with her mobile all time, and she don't want to talk to those people. I don't even know those people are her family or not. Thank you.
Mnasikia vile Mwarabu anaongea na kiburi. Ati huyu mama amesema hataki kuongea na familia yake, kuna vitu wanataka kutoka kwake, hataki kuwapea, hataki kuongea na wao. Like it is not making sense. It is not making sense. Hapa sasa ndio nawaambianga, hapo ndio watu wanapoteanga. Sasa amesema aende familia yake iende kwa Foreign Affairs, waende watafute embassy, embassy iende kutafuta boss wake. Then mnaona hapa kuna red flag mingi. Kidogo kidogo mtasikia huyo mama she is no more. That is how people are operating. These women, these human traffickers who traffic people to Oman, you need to tell us what is going on with this lady. Hiyo peke yake. Because hawezi kataa kuongea na simu. Huyu mama ako na watoto ni candidates. Ako na candidates wenye wanafanya mtihani, wenye angeongea na wao, there is no way anaweza. Kuna mzazi atakataa kuongea na watoto wake wenye wanafanya mtihani. Kuna kitu I add up, that is why nimeamua kufuatilia hii story. Huyu mwanamke anaitwa Mildred Mtisia, namba yake ni 0719 261 888. 0719 261 888. Huyu anaitwa Mildred Mtisia ambaye ni broker.
I'm bringing their photos. Na huyu Tina ambaye anaitwa Christine Mwema, 0719 954 316. Nyinyi wa mama ndio mtajua vile huyu mama ataongea na familia yake, mwache mchezo. Na huyu Mwarabu vile anaongea na kiburi hivyo, isiwe anapima watu akili. Ofisi yake ni ya Yusri Agency yenye huyo msichana mwenye alikuwa amefura tumbo the other day alikuwa kwa ofisi. Tutaenda kuwasalimia, salamu lazima tutatuma. Hiyo namba ya Oman inakuwa na +968 940 880 92. Lazima tuwasalimie. Namba zingine nitaziongeza. The problem with these people, na huyu mtu vile anaongea, inaongea ni kama yeye pia hata hajaongea na huyo boss. Anaweza sema aje family iende foreign affairs kwa kutaka kuongea na mtu wao surely? Na ni mama mgani atakataa kuongea na familia yake? Na familia gani itamuomba pesa na hata hajamaliza mwezi? Meaning there's something that is going on. There's something hidden. We just want to know if this lady is okay. That is what the family wants to know. Ajiongee kusema ati ako busy na simu yake akona bundles. She's not on social media as we speak since date 8. So ukianza kusema ati hataki kuongea na familia yake, ako busy na simu yake, bosi wake amemnunulia bundles, bosi wake hafai kumnunulia bundles, huyo Mwarabu pia anajichanganya hapo penye anaongea. Sisi tunataka kujua is this lady alive or not. Hiyo ndio peke yake tunataka kujua. Hakuna mahali tunamchukua kwa sababu ameenda kufanya kazi atafutie familia yake. So we just want to know if this lady is alive or not. Hizi stories zingine Tina, kama muliongea na huyu msichana mbona huku mrekodi useme sikia ndio huyu Agnes ameongea. Wacheni mchezo nyinyi watu, mwache kucheza na maisha ya watu. Nyinyi wanawake wawili, Mildred Mutisia the broker ambaye anajulikana kama Emily na Christine Mwema anajiita Tina. Guys, I'm coming with their photos after this video. We want to know what is going on with this lady. Hiyo peke yake, hatutaki mambo mingi. Mwarabu hawezi kuja na kiburi hivyo ya kusema, yani mnachukua wasichana wetu, wa mama wetu wanaenda kuhangaika huko Middle East na mmenyamaza. Kwa hivyo hatutaongea, we can't speak. This is silencing women. We can't just keep quiet because Mwarabu amesema tunyamaze. It is not making sense. We want to know where this lady is. That is it. Munisaidie kushare hii video na nitashare namba zao zaidi kwa WhatsApp groups, kwa YouTube nita pin namba za hao watu. We want to know where is Agnes. Hiyo peke yake. Thank you.